Haya, leo ndio leo na ndo siku pia ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana kuweza kuona kikosi cha Yanga kikishuka uwanjani dhidi ya Township Rollers. Ilikuwa ni story, sasa hatimaye imekuwa. Muda mchache Yanga itaingia uwanjani kuweza kumenyana Township Rollers kwenye mchezo huu wa kimataifa kuweza kutafuta tiketi ya kwenda kucheza hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tayari tuna kikosi ambacho tumeshapenyezewa hapa kupitia Voice Kitaa TV ambao wataanza leo uwanjani ama wataanza kwenye kikosi cha kwanza kwenye chaguo ama kwenye yale machaguo ambayo ameweza kuyafanya kocha mkuu Mwinyi Zahera. Join na sisi kwa kusubscribe, halafu baada ya hapo kliki alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzifahamu kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtoto wa karibu ni ruksa kabisa, wala sio zambi. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva, na kukaribisha na kikosi ambacho kitakuwa kinacheza leo dhidi ya Township Rollers. Nazungumzia kikosi cha klabu ya soka ya Yanga, na golini atakuwepo Farouk Shikalo ambaye atasimama kuweza kuhakikisha kwamba analinda vyema lango lake lisiweze kufungwa ama lisiweze kupachikwa bao lolote. Lakini mabeki ni Paul Godfrey, alafu yuko Muharami Isa, Ali Mtoni Sonso pamoja na Lamine Moro. Hao wanaunda safu ya ulinzi kwa siku hii ya leo. Viungo ni Papy Kabamba Tshishimbi, lakini yuko Mapinduzi Balama pamoja na Abdulazizi Makame ndio atakuwa akiunda kwenye safu ya kiungo, huku washambuliaji ama kwenye forward ama wachezaji wa mbele ni Sadney Urikhob ambaye ameanza kwenye mchezo huu wa leo, lakini Juma Balinya pamoja na Patrick Siboma, na hao wataunda safu ya ushambuliaji kwa siku hii ya leo. Kwenye benchi ama wachezaji wa akiba yuko Metacha Mnata, Ramadhani Kabwili, lakini pia yuko Cleophas Sospeter, halafu yuko Ali Ali, halafu kuna Mustafa Suleiman, lakini pia yuko Mohamed Isa Banka, halafu kuna Mrisho Alfan Gansa, Deus Kaseke, lakini pia yuko Isa Bigirimana, Faisal Salum Feitoto pamoja na Maybin Kalengo. Hawa watakuwa wakisubiria kuweza kuhakikisha wanatia nguvu baadaye endapo kutakuwa na mabadiliko hiyo yote. Hiyo ndio lineup ama kikosi ambacho kimepenyezwa hapa ambacho kitaanza leo kwenye mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Township Rollers. Una mtazamo gani ama unaionaje ama umekionaje kikosi ambacho umeweza kukisikia, nimeweza kukutajia? Unafahamu kikosi hichi pia kiweza kufanya kucheza mchezo dhidi ya Yanga dhidi ya Mlandege, na baadhi ya wachezaji tu wachache ambao wameweza kubadilika hapa, lakini wengi wao waliweza kucheza mchezo huo ambao Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 siku za juzi. Kwa hiyo leo imebadilika kidogo ama kuna mabadiliko kidogo, baadhi ya wachezaji wameweza kuingia kwenye kikosi hiki cha kwanza. Wale ambao walikuwa wanauliza pengine kuhusiana na Kevin Yondani pamoja na wale wachezaji wengine ambao walikuwa wanatajwa kwamba wamegomea, ni kwamba taarifa tulishazileta kuhusiana na wachezaji hao kuendelea kutokuwepo kwenye kikosi cha Yanga, lakini mashabiki pamoja na wapenzi mshatolewa na wasiwasi, mlishaambiwa msiwe na hofu, watarejea mambo yatakapokuwa yameweza kumalizika. Hata hivyo, kocha hakosi usingizi kwa sababu anaamini pia ana wachezaji wengine ambao ni wazuri na wanaweza kuziba nafasi hizo vyema. Yaandike maoni yako kulingana na kikosi ambacho umeweza kukisikia ama majina ya watu ambayo umeweza kuyasikia watakuwa kwenye kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeze alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Asante na heshima kwa wewe ambaye unanifuatilia kwa sasa, lakini mkaribishe ndugu yako na rafiki yako kwa ukaribu zaidi ili uweze kufuatilia na kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia unaweza kukuza bidhaa ama kukuza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com ili tuweze kukufanyia matangazo pamoja na kukuza biashara yako kwa bei nafuu ambayo pia itakuwa ni rahisi zaidi.
Asante na nikutakie wakati mwema, lakini cha msingi na kikubwa ni kwamba tuhakikishe tunaujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.